Mtazamaji, licha ya mji wa Bungoma kuwa makao ya afisi nyingi za serikali ya kitaifa na kaunti, miundo msingi kama barabara na mitaro ya maji taka inasalia kuwa changamoto kubwa. Mwanahabari wetu Nick Nabangi anatupa taswira ya hali ilivyo katika mji wa Bungoma.
Mji wa Bungoma, makao ya afisi ya gavana na afisi zingine nyingi tu zikiwemo za maafisa wa serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti. Mji huu unategemewa na wengi kujipatia kipato, si tu wanaofanya kazi afisini, lakini pia wafanyi biashara mbalimbali. Ila baadhi ya barabara za mji huu hazipitiki. Utawaona waendeshaji magari, pikipiki na baiskeli waking'ang'ana kweli. Enos Simiyu Wanjala anatafuta riziki kupitia uendeshaji wa bodaboda na ananiambia hana raha kutokana na ubovu wa barabara mjini Bungoma.
Barabara za kuingia ndani zimekuwa shida, haipitiki, kupita ni shida. Ukiangalia hii barabara highway ya Chebukube, wakati wa mvua ni shida, haipitiki, ni maji tupu, kupita ni shida.
Mwenzake George Wafula Juma naye anasema labda wakandarasi wanaotwikwa jukumu la kujenga barabara hizi ndio hufanya kazi mbovu.
Watu wenye wanapewa contracts ya kufanya kazi ya barabara, kulingana na venye tunaona ni kama hao watu wanapewa posho, kwa sababu kazi yenye wanafanya haiambatani na kazi yenye iko kwa gazetted. Sasa saa hii barabara mvua ichaanza, hii ni manyunyu tu, lakini ukiangalia barabara si barabara na ni highway.
Barabara zinazopita karibu tu na afisi ya gavana zinakuchorea taswira ya hali ilivyo mjini Bungoma. Usidhani kwamba hapa ni mashambani ama sehemu ya mto. Hapa ni Kitinda Street, kutokea Huduma Center kupitia afisi ya gavana wa kaunti ya Bungoma na kuelekea katika hospitali ya Elgon View kupitia hapa katikati wanaita Kitinda Street, lakini barabara yenyewe si barabara, ni kama shamba, nasubiri kupandwa ndizi tu, lakini unavyoona barabara yenyewe haipitiki. Je, itakarabatiwa lini? Amos Mang'oli anayefanya kazi ya teksi mjini Bungoma ananiambia hapati raha hata kidogo.
Duoli ilitengenezwa, lakini ukipita pale kama Matai Fashion zinatusumbua sana, especially pale Catholic. Ukiingia pale Capital Point ni mbaya, next pale before tourist ni mbaya. Sasa unapata kazi ngumu sana kwa magari, kila masaa tuna replace mapush. Kukinyesha maji natembea kila mahali. Sasa mpaka tuwezi kuwa na namna ya wateja wetu kuingia kwa magari, na bidi tumueleze aende kwa mafuta ndo mfuate huko baadaye.
Vilevile Kefa Wafula anasema usafiri wa humu mjini Bungoma tu unatatizwa na barabara hizi mbovu, kwani wanalazimika kuzunguka mwendo mrefu ili kuepuka barabara mbovu.
Barabara za kutokea hapa Pamusi kuenda Ndengelwa pia ni barabara mbaya sana, hata wanapota pota hapo nyuma walikuja wakapandaka hapo mandizi, pia zimetofusha hata pia biashara zetu, kwa sababu hizo barabara ukipata customer anaenda kama Muyai, itabidi uende mpaka usunge Ndengelwa ndio ukuche ufike Muyai.
Hii ni barabara ya kutokea mjini Bungoma, inapita mteremko kisha inaelekea Ekitale, lakini unavyoona ni barabara ambayo imechukua kilomita chache tu alafu ikaishia hapa. Ujenzi wa lami ambao haukukamilika, hivyo wakazi hapa wanalazimika kutumia barabara ambayo bado haijawekwa lami kuelekea Ekitale, na ndio hali ilivyo katika mji wa Bungoma. Je, barabara yenyewe hii ya kutokea mjini Bungoma kupitia mteremko hadi Ekitale itaisha lini? Sura ya mji wa Bungoma bila shaka inahitajika kuwa bora kuliko hapa, ila ni nani atashughulikia hili? Kwa mwonekano tu wa nje utajijazia kwamba mengi yanastahili kufanywa kuafiki viwango vya ubora wa mji wa Bungoma.
Ningeambia viongozi wetu akiwemo Mheshimiwa Gavana na Spika watusaidie kwa haraka, ndo sababu hata sisi tufanye kazi yetu ikuwe kwa urahisi, ifanyike kwa urahisi.
Town ya Bungoma inaweza kuwa mji kuu kama viongozi wameweza kuiangalia vizuri.
Naam, hapa nilipo ni barabara ya C41. Barabara hii inatokea Msikomaa katika kaunti ya Bungoma ikielekea Sang'alo, Dorof, kisha baadaye Navakholo katika kaunti ya Kakamega. Ni barabara ambayo ujenzi wake umechukua muda, lakini sasa hivi tunavyozungumza ukarabati umeanza na unaendelea, tukiwa na matumaini kwamba huenda barabara yenyewe hatimaye ikawa barabara ya lami hii iliyoimbwa kwa miaka mingi C41. Lakini ujenzi huu unapoendelea, swali ni je, mji wa Bungoma utakuwa tayari kuwa jiji kuu miaka hivi karibuni wanavyozungumzia baadhi ya viongozi katika kaunti hii? Je, nani anahusika na ukarabati wa barabara hizi za mitaa ya Bungoma? Wananchi mjini Bungoma wanasema viongozi hapa watalazimika kuwajibika zaidi ili kuafiki viwango vinavyohitajika vya mji wa haiba kama Bungoma.
Mimi naona watutengenezee mabarabara.
Sisi ndio tunatumia barabara, tunajua barabara vile inafanana. Wakileta contractor, walete contractor mwenye anahitimu kufanya kazi yenye ameajiriwa.
Kutoka mjini Bungoma, kaunti ya Bungoma, nikiripoti, naitwa Nick Nabangi.
Na maswali mazuri sana ambayo mwenzangu Nabangi anayeuliza. Je, anahusika nani? Je, ukarabati utakamilika lini? Je, mji wa Bungoma uko tayari kuwa jiji kuu? Je, masaibu ambayo wanapitia wasafiri na wafanya biashara yatakwisha lini? Tunatumai kwamba serikali itaweza kuingilia kati na kuhakikisha kwamba ukarabati na miundo misingi katika mji wa Bungoma inakuwa sawa sawa.